Leo ni tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2025. Ni siku ya kwanza ya kuanza kwa zoezi la usajili wa wapiga kura katika mkoa wa Mkoani, ambapo zoezi hili tukijaliwa litadumu hadi tarehe kesho kutwa tarehe 13 mwezi wa pili. Kwanza kabisa, kwa niaba ya chama naomba nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza wananchi wote wa Mkoani kwa namna ya kipekee walivyojitokeza, hasa vijana walivyojitokeza kwa wingi katika kuitikia wito wa kusajiliwa katika kupata haki yao ya kupiga kura katika uchaguzi mkuu ujao mwaka 2025 mwezi Oktoba. Kwa ujumla, hali ya wilaya Mkoani haitofautiani na wilaya nyingine tulizopita kwa matokeo, kwa maana ya mkoa wa wilaya Chake Chake, wilaya ya Micheweni pamoja na wilaya ya Wete. Matokeo takriban ni yale yale yaliyokuwa yanatokea katika wilaya hizo ambapo daftari tayari limepitia. Suala la madole pamoja na vitambulisho kutokusoma limekuwa ni suala la kawaida ambalo leo limeshuhudiwa kutokea kwa baadhi ya vituo kadhaa katika wilaya hii ya Mkoani. Suala la madole pamoja na vitambulisho kutokusoma sasa hivi inaonekana kwa awamu hii ya pili ya zoezi la usajili kwa kisiwa cha Pemba limekuwa ni suala la kawaida. Na hii inaashiria kwamba tume bado haijaweza na haijamudu, ama ni suala linalofanywa kimkakati, lakini kwa vyovyote, kwa sababu lipo, tutasema ama tume haijamudu katika eneo hilo, halijamudu kufanya vizuri katika eneo hilo, ama ni suala linalofanywa kimkakati. Lakini eneo la pili ni kwa baadhi ya wanaokwenda kujiandikisha, kupata haki yao ya kujiandikisha, hasa wale ambao walifutwa katika daftari la mwaka 2020, hasa wale ukionekana ni mtu mzima kidogo, mara nyingi wanapofika katika kituo huambiwa bila ya kuhojiwa ama bila ya kuchukuliwa hatua nyingine, wao moja kwa moja makarani kuambiwa tu kwamba waende katika ofisi ya vitambulisho, waende ofisi ya ZEC kwa ajili ya kupata vitambulisho vyao. Sasa inakuwaje ikiwa watu walifutwa katika daftari la mwaka 2020 na ambapo hawakupiga kura katika daftari la mwaka 2020, katikati hapo akafanya utaratibu akapata ZNID mpya, unawezaje kumwambia mtu aende akachukua kitambulisho chake ilhali kwamba hata uchaguzi wa mwaka 2020 hakupata kwa sababu hakuingizwa katika daftari? Jambo jingine la tatu ambalo leo limeonekana kushamiri sana katika mkoa wa Mkoani ni hii ofisi ya matokeo ya kijamii, ofisi ambayo inaratibu kutoa vitambulisho vya ZNID, ambayo ili ujiandikishe lazima uwe na ZNID. Kwa kweli Mkoani kitendo hichi kimeshamiri sana kwamba ofisi hii imekuwa ikigawa vitambulisho vya ZNID kwa njia za kinyemela na kwa njia za kiholela. Imewapa masheha, imewapa CCM vitambulisho hivi, na unapokwenda katika maeneo ya vituo vya kujiandikisha unakuta masheha na baadhi ya wana CCM wanavyo vitambulisho kwa makasha ambavyo huvitoa kwa watu kwa ajili ya kwenda kujiandikisha kupiga. Sasa hili ni tatizo kwa sababu inavyotakiwa ili mtu apate ZNID kikawaida ni kwamba anakwenda katika ofisi ya wilaya, anatia dole tena anatia saini yake, ndio anakabidhiwa kitambulisho cha ZNID. Leo imekuwaje vitambulisho vya ZNID vikatolewa kama njugu kwenye mitaa, vikatolewa kama njugu kwenye migomba na vitu? Kwa hiyo tunahisi na sivyo tunahisi na ndivyo ilivyo kwamba ofisi ya matokeo ya kijamii ambayo ndio inayotoa vitambulisho hivi vya ZNID ni ofisi ambayo ndio nambari moja, ukiacha tume ya uchaguzi, ndio nambari moja inayoharibu zoezi la kusajili na zoezi la watu kuingia katika daftari. Na kwa kweli ofisi hii nayo inabeba dhamana na dhima kubwa katika kulichafua daftari na kuchafua uchaguzi tunaokwenda nao. Jambo jingine katika hilo, kwa mnasaba jambo hilo hilo, ni kwamba wale wote wanaopewa ZNID hizi kwa njia hizo hutakiwa mara wanapopewa ZNID na wakaenda kujisajili, wanapomaliza kujisajili wanatakiwa risiti zao wazikabidhi kwa wana CCM. Sasa hili ni jambo ambalo kwa kweli linakiuka utaratibu na linakiuka haki ya watu kupata haki zao kwa sababu inakuwaje we mtu anapojisajili we CCM ukamtaka kwamba risiti yake uichukue we, maana yake ni nini? Maana yake hapo kuna mchezo ambao kwa kweli haukubaliki katika suala hili la uchaguzi. Kitu kizuri ambacho kimeonekana kwa siku ya leo Ni suala la kutamalaki kwa hali ya usalama katika zoezi hili kwa mkoa Mkoani, na hii maana yake imekuja kutokana na leo tunaona, na lazima pakifanywa vizuri tuseme, pakifanywa vibaya ndio wajibu wetu pia na tuseme. Leo vikosi vimejitahidi kwa kiasi kikubwa kufanya wajibu wao wa kusimamia zoezi na kutunza amani na bila ya kujihusisha na mambo haya ya uchaguzi, kwa sababu kitu kimoja ambacho kinaharibu zoezi hili na kuonekana kumezuka fujo kama vile jana Chake Chake ni namna vikosi wanavyojaribu kuingilia michakato hii ya watu kupata haki zao. Leo katika mkoa Mkoani tumeshuhudia mpaka sasa hivi, wakati tunakaribia kufunga vituo, tunashuhudia kuna hali kubwa sana ya amani na utulivu katika zoezi hili. Sasa wito wetu ambao kwa siku ya leo, kwa sababu zoezi hili linaendelea tukijaliwa kwa siku mbili zinazokuja ndani ya mkoa huu wa Mkoani, tunatoa wito kwa Tume ya Uchaguzi ichukue hatua. Bado pamoja na yote, lakini kwa sababu daftari linaendelea ndani ya siku mbili zinazokuja, na kwa sababu daftari linaendelea tena kwa mikoa mingine ya Unguja, mikoa ya wilaya 7 za Unguja, tunatoa wito kwa Tume ya Uchaguzi ichukue hatua za kurekebisha hali hii. Kama wanafanya kutokana na mfumo, wachukue hatua. La kama wanafanya kwa sababu tu ni sehemu ya mkakati wa Chama cha Mapinduzi kuingilia, basi pia tunataka tume ijitathmini ili ifanyie kazi zoezi hili, ili tuone kwamba kila mtu kapata haki yake na uchaguzi unakuwa wa huru na haki. Lakini pili, tunaomba ofisi ya matukio ya kijamii ambayo ndio ofisi ya inayotoa vitambulisho vya Mzanzibari mkazi, tunaomba ofisi hii nayo pia ijitathmini. Kitendo anachoendelea kukifanya cha kuchukua ZNID badala ya ZNID kutoa katika wilaya, ofisi zao za wilaya kwa mujibu wa taratibu, kuchukua ZNID na kuzigawa kama njugu ni jambo ambalo huenda likahatarisha amani na kuchafua dosari na likatia dosari daftari hili linaloendelea. Kwa hiyo tunaitaka tume hii, ofisi ya vitambulisho, nayo ijitathmini na ichukue hatua kurekebisha hali ambayo inaendelea katika wilaya zetu katika uchaguzi huu. Lakini jambo jingine, tunaomba wananchi wote waendelee kuwa na subira, wananchi waendelee kuwa na uvumilivu, kwa sababu kupata haki ni kazi kubwa sana, hasa katika nchi zetu hizi za Kiafrika na nchi zetu hizi maskini. Kupata haki kunahitaji sana uvumilivu pamoja na subira. Tunaendelea kuomba wananchi kwa kweli waendelee kuwa na subira licha ya changamoto mbalimbali watakazozipata katika ofisi. Tunaomba, tunawanasi wananchi waendelee na wasikate tamaa na wahakikishe kwamba lazima haki yao ya kujiandikisha katika daftari ambayo itapelekea kupiga kura mwezi Oktoba tukijaliwa wamefanikiwa. Chengine, tunazidi kutoa wito kwa vyombo vya ulinzi na usalama viendelee kutunza amani. Na si kuendelea kutunza amani kwa tafsiri tunayozungumza hapa ni kwa wao kufanya kazi zao zinazowahusu, kuhakikisha kwamba vituo viko salama, na si wao kuwa ndio sababu ya kuingilia kuvuruga masuala ya watu kupata haki zao, kwa sababu chanzo kikubwa kilichoonekana amani inaharibika ni kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama, hasa vikosi, hujihusisha kikamilifu na kuwaondosha watu ambao wana haki, kuwaondosha watu wao, wakati mwingine ndio wanaowapangia watu kwamba nyie ingieni, nyie msiingie. Sasa hili ndio linaloleta vurugu katika vituo vyetu, na hiyo kuashiria kwamba amani kutoweka. Kwa hiyo tuna vinasi vyombo siku mbili hizi tulizo nazo na siku nyingine zinazoendelea, wakae katika vituo kwa ajili ya kutunza amani, kuhakikisha kwamba kila mmoja mwenye haki anapata haki yake, na aliyekuwa hana haki basi wajue utaratibu wa kuelekeza, ili tuone kwamba zoezi hili limeanza salama na linamaliza salama. Asanteni.